7 times.
Aliwaahidi Israeli akawaambia mtaenda nchi ya ahadi. Na Israeli wakatoka wakisema tunaelekea Kanani.
And more so he said, you shall go the promised land. So they moved to Canaan.
Wanafurahi tunaelekea Kanani.
They are going to Canaan.
Wengi wakafia kwenye jangwa, wengi wakafia njiani.
Many died in the wilderness. Many died on the way.
Haijalishi Mungu amekuahidi nini, kama hutaenenda kwa ukamilifu hutaona.
Regardless of what God promised you, if you won't go before him in perfection, unajua watu wengi unawapa unabii.
Do you know many people, even we give them prophecy. This say the Lord,
Sikiliza, Mungu anasema
this will happen 1, 2, 3, 4, 5, 6.
jambo 1, 2, 3 zitatokea.
They receive mightily and they celebrate about it.
Wanapokea kwa nguvu zote na wanashangilia.
Every prophecy must have a condition.
Kila unabii lazima uwe na masharti.
And one among of the condition of prophecy is to have a genuine heart.
Na moja ya masharti ya unabii ni kuwa na moyo ulio safi.
Mungu akikwambia nakupa Mungu, ukaenda kuzini baadaye umefuta unabii huo.
If God says I will give you a husband, then you commit sin later on, you must come to
Lazima ujue namna ya kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu nimekosea, lakini ahadi zako Mungu usiziondoe. Kama umenisahau mimi, ninakuomba unikumbuke tena na usizifute ahadi zako kwangu.
So you must come back to God and repent so that God can remember you.
Hii nilipofundishwa mara nyingi nilikuja kujikuta ambapo matatizo ya washirika hayawezi kuniumiza moyo. Kwa sababu kuna mwingine utamwombea kwa mzigo kabisa na Mungu atakwambia kumbe alijijali hata yeye mwenyewe.
When I was taught like that, you might pray for someone and God can assure you, but he himself might not know.
Hajali kutoka ndani ya moyo wake.
He does not care right from the heart, living ordinary life, living the mixed up life.
Anaishi maisha ya kawaida. Anaishi maisha ya kujichanganya. Ni kweli Mungu amemwambia, ni kweli Mungu amemwahidi, ni kweli Mungu yuko tayari, lakini anajua hata alipotokea akaja hapa, anajua.
Truly God has said, truly God has promised, truly God is ready. But he knows, even where he came from to here, they know.
Hakuwa hata na sababu mwingine ya kuwahi kuchelewa kanisani, lakini amejikuta amechelewa.
If not even have a reason, if not even reason, not even have a reason to be led to church, they know it, but they come late.
Alipotokea anajua. Israeli wakajikuta Mungu anawapinga.
So Israel found themselves being opposed by God.
Wengi wakafia njiani,
Many died in the wilderness.
lakini wana ahadi ya kwenda nchi ya Mungu wanaotaka kwenda.
But they had a promise to go to a promised land. But God,
Sijui huko unanifuatilia kutoka wapi.
I don't know where you are following me from.
Sijui Mungu amekuahidi nini.
I know what God has promised you.
Anaweza kawa alikuahidi kuwa mtumishi mkubwa.
It might God promised you to become a great minister.
Inaweza kawa alikuahidi kuwa kufika mahali viwango fulani.
You must come to
Inaweza kawa kuna vitu Mungu amesema atakupa.
Probably God wants to give some things.
Atakupa nyumba, atakupa gari, atakupa mke, atakomesha magonjwa yasikutese tena.
Maybe house. Will give you a car. Will give you a wife. Will abolish diseases.
Nisikilize, hizo ni ahadi zinazokudai.
These are promises which demand you.
Akikuahidi manake anakudai uaminifu.
When he promises you, he demands faithfulness.
Akikuahidi manake anakudai kutembea sawa sawa na anavyotaka.
When he promises you, he demands you to walk according to his will.
Moja kati ya kitu nataka nikusisitize leo, ukiziona ahadi za Mungu, jua una wajibu wa kufanya.
One of the things I want to emphasize, if you see the promise of God, you know you have a responsibility.
Mwambie jirani yako, ukiziona ahadi za Mungu,
When you see promises of God,
tafuta haraka wajibu wa kufanya.
seek your responsibility.
Tafuta watu 10 waambie ukiziona ahadi za Mungu.
Tell 10 people, if you see the blessing of God,
Unajua watu wengi wanapenda sana kuziona ahadi za Mungu.
people want to see the promise of God.
Wanapenda sana kusikia ahadi za Mungu.
They like to hear the promise of God.
Bwana atakupa nyumba.
God will give you house.
Bwana atakupa magari.
God will give you cars.
Bwana atakuinua.
God will lift you up.
Bwana atakupa watoto.
God will give you children.
Bwana atakupeleka kushoto na kulia.
God will take you left and right.
Kila ahadi ya Bwana inadai uaminifu wako.
Every promise of God demands your faith.
Kila ahadi ya Bwana inadai uchaji wako.
Every promise of God demands your faith.
Kila ahadi ya Bwana inadai kujikana kwako.
Every promise of God demands you denying yourself.
Kila ahadi ya Bwana inadai kutembea naye.
Every promise of God walking